Naam, nimeweza kusogezea faida tano za mwanamke kumkojolesha akili au ubongo mnapokuwa mnafanya mapenzi, yaani mwanamke kumfikisha kileleni. Kuna faida tano ambazo huwa anazipata mwanamke endapo kama utamkojolesha mwanamke unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa faida inaweza ikamuhusu yeye au zikakuhusu wewe pia baada ya kumkojolesha huyo mwanamke. Kwa hiyo nimeweza kusogezea faida tano ambazo endapo kama utakuwa unamkojolesha mwanamke au mpenzi wako, fahamu hizi faida zinamhusu yeye pia zinakuhusu na wewe moja kwa moja. Faida ya kwanza, mwili wa mwanamke kuwa mwepesi kabisa baada ya kufika kileleni. Sio ajabu baada ya mwanamke kukojoa akiwa ni rahisi, baada ya mwanamke kukojoa akiwa ni rahisi kutabasamu kila wakati akiwa anakutazama usoni. Hii ni kutokana na mwili wake kuwa mwepesi. Kwa hiyo ni faida mojawapo kubwa sana ambayo mwanamke huwa anaipata baada ya kumkojolesha. Na pia faida ya pili ni kwamba kwa kuheshimu na kuona dume la mbegu, ni kuibie siri, hata kama mkiachana na mwanamke ambaye ulikuwa unamkojoza akili lazima hakukumbuke kivyovyote vile. Endapo kama itatokea mkaachana mwanamke ambaye ulikuwa unafikisha kileleni, hata kama atakuwa ni ngangari vipi, fahamu kabisa kuna siku atakuwa anakukumbuka, ana pia anakuwazia kwa sababu ya ufundi wako wa kumkojoza mwanamke. Na pia faida ya pili, kutokuwa na hamu kabisa na wanaume wengine, pengine kuwatukana wanaume wanaomtongoza kwa sababu yako unafikisha kileleni. Kwa hiyo ni faida mojawapo kubwa sana ambayo kama utakuwa unamkojoza mwanamke, hii ni faida kubwa sana ambayo unaweza kuipata. Mwanamke wakiwa unamtongoza atakuwa anawatukana, pengine akawa anakutaja wewe katika mahusiano katika kwa watu mbalimbali ambao watakuwa wanamtongoza. Kwa hiyo ni faida mojawapo kubwa sana ambayo unaweza kuipata kama utakuwa na unamfikisha mwanamke kileleni. Na pia faida nyingine, kutibu maumivu ya kiuno na mgongo. Hii ni mojawapo ya faida kubwa kwa mwanamke anayoipata ukimfikisha kileleni akakojoa ubongo na akili. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama mwanamke utamfikisha kileleni, fahamu kabisa ni tiba mojawapo ya kunyosha mgongo kama atakuwa na maumivu ya mgongo, kwa hiyo na pamoja na kiuno. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni faida mojawapo kubwa sana ambayo mwanamke anaweza akaipata kama utakuwa au kama utamkojoza mwanamke mnapokuwa mnafanya mapenzi. Na pia faida nyingine, kurejesha furaha kwa mwanamke. Si unajua mwanamke akiwa hajafikishwa kileleni kwa muda mrefu huwa na hasira ambazo hazina msingi, hivyo ukimkojoza akili lazima hawe na furaha muda wote. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo kubwa sana ambayo utaipata kama utamkojoza mwanamke. Na pia jamani, niwakumbushe kwamba jitahidi ukipewa kitumbua na mwanamke hakikisha unamkojolesha akili ili apate hizi faida ambazo pia na wewe zitakugusa moja kwa moja. Sifa mojawapo ya mwanaume ni kumfikisha mwanamke kileleni. Jitahidi kwa hili jambo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujitahidi katika swala la kufanya mapenzi ili uweze kumfikisha mwanamke kileleni. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa uliopo katika mahusiano au kwa wewe uliopo katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ni muhimu sana kuweza kufanya haya mambo ili uweze kumfurahisha mwenza wako unapokuwa mnafanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya haya mambo ili uweze kumkojoza mwanamke apate hizi faida tano ambazo nimeweza kuzitaja. Ni faida nzuri sana ambazo zinakuhusu wewe moja kwa moja na pia zinamfaidisha yeye mwanamke unapomfikisha kileleni. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hilo ili wakati unapokuwa unafanya mapenzi uongeze ufundi ili mwanamke aweze kufika kileleni.